Chuo chetu cha Mwanza kimekubalika katika zile nchi 14 zote kwamba ndio kiwe chuo chetu cha kutoa mafunzo kwenye swala la wanamaji. Kwa hiyo ni chuo ni kizuri, kina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanataka kujifunza mambo yote ya mambo ya marine, mambo ya baharini, mambo ya wanamaji, basi waende kwenye chuo chetu, na nimetoa maelekezo, mafunzo yatakuwa kwa bei nafuu sana. Ni jambo la aibu kama we muda wote safari yako unapitia majini alafu huwezi hata kujua kuogelea.
Maana nasema yapo mafunzo ya usalama majini. Usalama majini inahusisha mambo mengi sana ambayo ni pamoja na kupambana na uhalifu wa majini, kukabiliana na changamoto za uhalifu majini, lakini pia utengenezaji wa vyombo vya majini, hivi vyombo vidogo vidogo. Lakini kuna utumiaji wa vifaa vya kujiokoa. Wapo watu wengi wanapanda meli, wanapanda boti na wanakuta kuna vifaa vya kujiokolea wakati wa dharura, lakini hawajui kuvitumia. Chuo chetu cha Polisi Wanamaji Mwanza kinatoa mafunzo hayo yanayowezesha kuvitumia hivyo vifaa inapotokea dharura.
Mkoa wa Mwanza tulikuwa tumeibiwa mashine 11 za boti na zote ziliweza kupatikana miongoni mwa wahalifu ambao wengi wao walikamatwa na hivi punde watafikishwa mahakamani. Vile vile kulikuwa na nyavu 15 zilikamatwa. Operation hiyo imekuwa mafanikio sana. Tumekuwa tushirikiana na vikundi vya uvuvi pamoja wale BMU, Beach Management Unit, pamoja na idara za uvuvi kupitia maafisa wao wa uvuvi. Kwa operation hiyo inaendelea katika visiwa vya kule Sengerema, Buchosa, Ukerewe pamoja na Ukara. Tunafanya vizuri afande, na kwa sasa hivi hali katika ziwa kwa ujumla wake ni shwari.